Refresh.
Alright, so stepping on refresh plus 255 hapa hapa nyumbani Tanzania, tukianza na story ya kwanza. Well, tumepata nafasi leo ya kuzungumza na Suma Mnazareti ambaye amepita leo kwenye refresh. You know, it's Throwback Thursday, sio mbaya and it won't hurt kama tuki throwback kidogo mpaka kwa Suma Mnazareti. Well, ni msanii wa kitambo sana, hitmaker wa Chukua Time, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana back in the days, and this time around amerudi tena kwenye muziki na kuachia track yake mpya noma sana. Na leo kwenye refresh amewajibu walimwengu wanaosema kizazi hiki cha sasa hakimjui, umaarufu wake umepotea. I mean, it's a new generation, y'all.
Nadhani kizazi kipya chote kinachosikiliza mziki hakiwezi kushindwa kumjua Suma Mnazareti, kwa sababu ukubwa wa ngoma ambazo nilifanya mimi ndo ambazo unaziona zinaendelea. Ommy Dimpoz ni yule yule, so unapomtafuta unakutana na Suma. Stamina ni yule yule, unapomtafuta unakutana na Agano Jipya. Roma ni yule yule, unakutana na Mnazareti Mkatoliki. Tunda Man unakutana ni Ben Pol ni yule yule, so track zilikuwa nyingi kubwa, kwa hiyo ni ngumu kumwepuka Suma Mnazareti. Afu zilikuwa katika ubora, unajua. Unajua ukifanya mziki mzuri unabaki pale. Alafu aina zile na flow na nini, hakuna mtu aloweza kuja kupita njia zile za Suma. Kwa hiyo hilo nalo likawa bahati kubwa, mtu mzima wakati nimejipigilia chimbo, hakuna kijana aloweza kupita njia zangu. Mpaka mkubwa nimekuja kukumbuka majukumu yangu na kurudi. Kwa hiyo nimewahi muda, nimeuwahi.
Track yako mpya inapatikana wapi, video inakuwaje na namna ambavyo watu wanaweza kwenda kushiriki kwa kuisikiliza?
Track yangu mpya mpaka saizi inapatikana YouTube, lakini linki zingine mpaka jioni au mpaka kesho zitakuwa hewani, kwa sababu mtu ambaye anahusika na digital ndio yuko kwenye hizo kazi kwa ajili muda huu tunavyoongea yuko kwenye hizo kazi, so itapatikana Deezer, huko Tidal, Spotify, iTunes na sehemu zingine zote ambazo platform za mziki ambako mziki wa Bongo Flava unapatikana kwa asilimia kubwa. So itapatikana kote huko, lakini YouTube ipo. Channel yangu ya YouTube ni Suma Mnazareti. Haikuwa active kwa muda mrefu kwa sababu nilikuwa sina project, so hakukuwa na haja ya kuwaambia watu wa subscribe kwenye channel ambayo huupload chochote. So hivyo mengine video inatoka wiki ijayo.
Lakini pia aside from all that, tunatambua kwamba ulikuwa upo South Africa muda mrefu sana, right? Na walimwengu walitupatia file kuwa haukuwa na kazi maalum kule ulipokuwepo na umeenda kudandia dandia tu, lakini mambo yamekuwa magumu this time around, ndo maana umeamua kurudi na kuelekeza tena akili yako kwenye muziki and try it once again.
Mi South ni nyumbani, unajua. Unapotaja vijana wa mziki wa Bongo Flava, mi South ni nyumbani hata bila mziki. Nadhani hata Watanzania walinijua mimi 2009 nilivyorudi 2009 nilivyorudi kutoka South nikiwa nimeshuti video shoti zangu za hisia za mtaa, nikarudi na makamera ngoma yangu na Steve R&B. Steve akashuti video Bongo. Nadhani 2009 vijana wengi walikuwa wanashuti wengine video Mbagala, hata passport walikuwa hawajawa nazo. So mimi nilikuwa South Africa nasafiri navuka boda by that time. Kwa South mimi kama nyumbani nimeenda kushuti Maasante. Na hata wakati na hiti ilikuwa kila mwaka lazima niende South kwa sababu kuna familia zangu kule. Kuna watu wakina na pesa na Mtolo kule, kuna wakina Nurdin Shah. Kuna wakina Zafi, wakina Shija, wakina nani, wakina Ujiji. Kwa hiyo mimi ni sehemu yangu ya maisha, ni kama nyumbani. Kwa hiyo ninapoona kitu kimeenda wrong Tanzania, ili akili yangu relax, inabidi niende kule kwa sababu kila kitu kinakuwa kiko normal. Ukitoka benzi kubwa ya MG, ukitoka range kubwa, kishua kizazi mzee wangu, maji yanapiga kama unajua maisha ya Western Cape bwana. Kwa akili inatulia kidogo ya. Tofauti na nyumbani stress nyingi.
Refresh.